Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Mary Edmundi.
Okay, ni mshiriki namba ngapi?
Ni mshiriki nambari 3.
Sawa. Kwa nini wewe?
Kwa sababu nina uthubutu, najiamini na naamini mimi ni mrembo, naweza nikashinda.
Okay.
Ndio maana nashiriki mashindano haya.
Okay, sawa. Kwanza nikupongeze kwa sababu ni mwanamke ambaye umeamua Mwanza yote mimi naweza nikaiwakilisha. Umesema ni mrembo, tofauti na urembo nafahamu, kwa sababu tunazungumza kwamba Miss ni tofauti na urembo. Wewe ni mtu ambaye unaweza ukasimama as a role model pale juu, watu wakakuangalia, wengine pia wakakufuata. Unawaaminisha vipi Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, tofauti na ule urembo, unaweza ukawabeba kuwatoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine?
Nachotaka kuambia ni kwamba wasisite kuja kuona. Nina vitu vingi vizuri sana kwa ajili yao. Kuna mambo ya ubunifu, wataona vitu ambavyo ni tofauti na ambavyo wamezoea kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo naomba waje kwa wingi, waje wajionee. Sitaki kuwaambia ni nini, itakuwa kama surprise kwao.
Au vipi?
Yeah.
Okay, na wanakupigiaje kura?
Wananipigia kura kupitia page hii kwa kuandika namba yangu ya ushiriki ambayo ni namba 3. Hiyo itaniwezesha mimi kuwa mshindi.
Okay, umetisha.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Neema Sarangia.
Ambako washiriki ni ngapi?
Ni namba 12.
Okay, kwa nini uliamua kuja kushiriki mashindano haya?
Niliamua kwa sababu kwanza ni ndoto zangu na pia ninatamani kushiriki sababu nina vitu vingi sana vya kuonyesha kwenye hili shindano.
Nani alikuinspire?
Kiukweli wa kwanza kuni-inspire kwenye mambo ni walimu wangu na mama pia.
Okay. Mama yako pia alikuambia wewe ni mrembo unapendeza?
Hapana, wa kwanza ilikuwa ni walimu wangu, maana kitu nilianza zamani nikiwa shule ya awali.
Okay. Okay, kama mwanamke, kama mrembo ambaye umekuja kushiriki ili shindano au vipi bwana? Tofauti na watu kuja kuangalia shindano na vitu kama hivyo, unawaaminisha vipi watu kwamba wakikupigia kura, wakikuchagua ukawa pale juu, au sio, utawasaidia ama jamii yako utaivusha kutokea hatua moja mpaka nyingine?
Ninatamani kuambia wategemee mazuri kutoka kwangu, sio machache, ni mengi pia. Kwa hiyo nachotaka kuambia wasisite kuja kwenye siku ya final, na pia tumeandaa vitu vizuri kwa ajili yao.
Unadhani hii dunia mngepewa wanawake waiongoze, ni kitu gani ambacho ungekibadilisha?
Kiukweli kitu ambacho ningekibadilisha, cha kwanza kabisa ningeaminisha wanawake tunaweza. Na pia sasa hivi kuna mwanamke anaaminisha kwamba tunaweza, kiwemo ni rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Ayubu.
Ambako ushiriki?
Namba 11.
Hivi mrembo ni nani?
Mrembo ni mtu yoyote anayojiamini, anaweza kujiexpress kwenye jamii, anaweza kuonyesha vitu alivyonavyo kwenye ulimwengu na watu wakamtambua.
Okay. Kwa kweli labda ni mrembo, unajiamini, unaweza kujieleza mbele ya jamii. Ni kitu gani ambacho unatuonesha sisi tuamini kwamba wewe ni mrembo?
Nitaonyesha vitu vingi. Kama naweza siku utakapokuja kwenye finals, nadhani utaona vitu vingi ambavyo vitakuwa vya tofauti ambavyo nitakuwa nimeandalia washiriki na watu ambao watakuja kunishuhudia kwa siku hiyo. Ni vitu vingi siwezi nikavielezea, lakini kama utahitaji kuviona na kuvijua unakaribishwa.
Wewe kama mtoto wa kike uko pale juu, ni changamoto gani ambayo au wanawake wengi sasa hivi wanaipitia na unatamani, au sio, wakikuamini wewe pale juu, wewe utakuwa ni moja kati ya speaker, amini mzungumzaji wao, kwamba kuna changamoto fulani wanawake inatutafuna kwa namna moja ama nyingine?
Changamoto ambayo inawakabili wanawake wengi, inasemekana urembo ni uhuni. So kupitia shindano hili tutaenda kuwadhibitishia kwamba urembo sio uhuni. Pia tutaonyesha kupitia urembo wetu tunaweza kufanya vitu mbalimbali katika Tanzania hii na nje ya Tanzania pia.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Angel Malimi. Ni mshiriki katika shindano hili la Miss Rock City 2023.
Ambako ushiriki ni ngapi?
Namba yangu ya ushiriki ni namba 4.
Okay, kwa nini uliamua kuja kushiriki mashindano haya?
Niliamua kuja kushiriki mashindano haya kwa sababu nahitaji kukuza kipaji changu na niweze kufika mbali kama wanawake wengine walivyoamua kushiriki miaka iliyopita.
Uligunduaje kama una kipaji hicho ambacho umekuja kukipambania?
Niligundua kama nina kipaji hiki kwa kujiangalia mimi mwenyewe pia na kutokana na support ambayo ni mzazi wangu mimi mwenyewe ameniambia Unaweza kusubutu, nikaja kushiriki.
Okay, niambie ni kivutio gani ambacho Mwanza, yani mtu akija Mwanza lazima akione, ili aambiwe kwamba umefika Mwanza lazima akijue. Kuna kivutio gani kikubwa Mwanza?
Kivutio kikubwa Mwanza ni Ziwa Victoria pamoja na Bismarck Rock.
Chochote ambacho nataka kuzungumza na ndugu zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Chochote mimi ninachopenda kuwaambia ni kwamba wasikose siku ya shindano ambayo ni tarehe 10 mwezi huu wa 6. Kutakuwa kuna mambo mengi mazuri ambayo yatafanyika siku hiyo. Naomba waje kwa wingi. Asante.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Leonard.
Okay, namba yako shiriki ni ngapi?
Namba 5.
Wapendeza sana.
Asante.
Okay, niambie kuhusiana na shindano. Taarifa ulizipata wapi yani?
Taarifa nilizipata kwa njia ya mtandao.
Na ukaona bwana mimi na deserve.
Yes.
Kwa nini wewe?
Kwa sababu natamani kuonesha kipaji changu, niweze kufika mbali na kushawishi vijana waliopo majumbani kwamba wanatamani kuthubutu kufanya jambo hili na hawawezi, kwa wanaweza.
Okay, umesema pia unatamani vijana waoneshe uthubutu ambao wako nao. Kwa namna gani vijana wanachangia pato la taifa kwa kupitia uthubutu ambao wako nao?
Ni kwa njia kubwa. Kwanza vijana kwa sasa hivi unatakiwa uinuke. Vijana tuna nguvu, tunaweza, lakini tunaweza kama tukijaribu sisi wenyewe.
Kwa jina naitwa Irene Edwin.
Namba yako shiriki ni ngapi?
Namba yangu ya ushiriki ni 01.
Kwa nini umeamua kuwa Miss Rock City 2023?
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni kitu ambacho nakipenda toka niko mdogo sana. Na pia wazazi nilikuwa nawaambia, wakaniambia basi utakapopata nafasi shiriki.
Na uliwaaminisha vipi wazazi wako kwamba urembo na nini sio uhuni?
Wazazi wangu pia wanajua kuwa urembo sio uhuni kwa sababu walikuwa wakifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Urembo ni kitu kizuri sana kwa wadada. Urembo unasaidia, urembo ni ajira pia. Una faida kubwa.
Okay, kumekuwa kuna kitu ambacho kinasemwa hasa kwenye tasnia ya urembo. Ushawahi kukutana na rushwa ya ngono?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Ipo au haipo?
Rushwa ngono ipo.
Unaikabili vipi hiyo?
Nakabiliana nayo kutegemeana na akili ya mtu. Ya kila binadamu ana uelewa wake. Ya.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aisha Hasani Mdanga.
Namba yako shiriki ni ngapi?
Namba yangu ya ushiriki namba 2.
Namba 2.
Ndio.
Okay, mtu akihitaji kukupigia kura anafanyaje?
Ananipigia kupitia peji hii kuandika namba yangu ya ushiriki ambayo ni namba 2. Ndio.
Afu inakuwa imeisha hivyo.
Ndio.
Kwa nini Aisha uliamua kuja kushiriki mashindano ya Miss Mwanza 2023?
Kwa sababu napenda urembo.
Unapenda urembo.
Ndio.
Okay. Tuna labda Miss, kuna ujuzi fulani ambao unatamani ama uko nao. Unatamani pia wana Mwanza waufahamu kupitia wewe.
Ndio, upo mkubwa.
Kama upi?
Itakuwa ni like have a surprise.
Okay.
Ndio.
Sawa, itakuwa ni surprise. Kwa hiyo hutaki kuweka vitu nje ama hutaki kuweka vitu hadharani.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Okay. Zungumza na watu ambao wanakutazama.
Habari, napenda wote. Mimi ninashiriki katika shindano la Miss Rock City Mwanza, ni mshiriki namba 2. Nawapenda sana. Asanteni, tunahitaji support yenu.
Lini vile? Shindano linafanyika lini?
Tarehe 10 mwezi wa 6.
Okay.